Kaunti tofauti kuadhimisha Siku ya Redio Duniani. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni redio na teknolojia ya AI, ikilenga kuimarisha redio huku ikihakikisha maadili na wanahabari, sauti halisi za watangazaji zinahifadhiwa, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Susan Locho.
Kila sauti ina hadithi, kila kipaza sauti ni daraja. Redio ni nguvu inayounganisha dunia.
Kwa upande wa elimu, unapata kila Saturday radio stations zote ni kama ziko na kipindi ya elimu.
Siku ya Redio Duniani imewaleta pamoja wanahabari, wadhibiti wa utangazaji na wataalamu wa teknolojia kuzungumza jinsi AI na teknolojia mpya zinazoweza kuboresha utangazaji wa redio.
Kwa kiasi kubwa akili unde, artificial intelligence, imeweza kuathiri redio kwa kiasi fulani.
Wadau hawa wanasisitiza umuhimu wa habari za kweli na kulinda jamii dhidi ya propaganda.
Part of the solutions are both legal and illegal. Legal in the sense that the law puts limits on rights that encroach on other rights or rights that advance this is harm of other rights.
Kaunti ya Mombasa kwenye mashindano ya soka yaliyopangwa na Coast Media FC, wadau wanasema kuwa redio ni chombo chenye nguvu kilicho na uwezo wa kuunganisha au kutawanya jamii.
Kirudi nyuma kidogo, mwakumbuka hata hapa nchini Kenya na pia Rwanda, redio imetumika katika masuala mengi ya uchaguzi. Imetumika kwa uzuri na pia kwa ubaya. Wakati wa COVID pia redio imetumika.
Redio ni sauti ya jamii na sasa AI zinakutanisha nguvu ya habari na teknolojia kuunda tasnia ya wanahabari yenye uwajibikaji. Susan Locho, TV47.
Bila